Sherehe oye! Sherehe safi. Basi niwaombe tukae tayari kumsikiliza mgeni rasmi ili aweze kutupa yale mazuri alionayo. Basi bila kuathiri muda, kwa sababu muda umetuacha sana, naomba nimuinue mgeni rasmi aweze kuongea na halaiki. Karibu sana mgeni rasmi.
Sherehe oye! Wazazi oye! Mungu awabariki sana wazazi. La saba oye! Muko vizuri? Amina. Nahitaji kuwaona kimwanya wote. Pia niombe kushukuru mkuu wa shule kwanza kwa kunialika, kwamba nafasi hiyo ni ya dhati sana. Penginepo ulivyoniona na ndivyo na Mungu alivyokutazama na management yako ya shule. Kwa kweli niwapongeze sana. Mungu awabariki sana kwa mwaliko wenu. Lakini pia niungane na viongozi wote, nikianza afisa elimu kata, kwa utaratibu huu na mwenendo huu, kwa kweli umenifurahisha sana kwamba shule tuko vizuri. Mungu akubariki sana. Lakini pia wakuu wetu wa shule Nyakasanda, kwa namna moja ama nyingine nitakusema sana kwa sababu shule ile ilikuwa iko mahali pabaya, na wazazi ni mashuhuda, mimi mwenyewe ni shuhuda, viongozi wa vijiji ni shuhuda. Tumepambana kwa pamoja kulingana na mazingira yalivyokuwa magumu kwa wataalamu, namna walivyotuangusha mwaka jana. Kwa kweli tulifika mahali sisi kama viongozi wa serikali mliotupa dhamana tukawa na wakati mgumu, aidha kujilaumu sisi au kulaumiana na wataalamu. Lakini Mungu ni mwema, walimhamisha wakatuletea mama huyu. Mama, simama wakuone. Yawezekana hao watu hawaelewi kazi iliyokuleta. Jamani, mnamuona mama anavyopendeza? Tumupeni ushirikiano kwa kazi yake. Kwa kweli kazi ni kubwa alionayo pale. Anahakikisha watoto wetu wanapata elimu kwa wakati ili avushe Nyachenda. Mama kaa, kazi ulionayo wanaitamani kwamba sasa watoto wetu watafikia malengo. Lakini pia nishukuru mwenyekiti wa kata kwa namna moja ama nyingine wa Chama cha Mapinduzi. Unapopewa dhamana ni pamoja na kuhendo viongozi wetu mahali wanapoyumba, usimame kwa nafasi yako. Tuna kazi kubwa. Ukibebeshwa mzigo twende, unaweza ukawaza kwamba nimepata sadaka, lakini umepata wakati mgumu wa kujitambua. Hii ndio kazi yetu viongozi. Mwenyekiti wa kata CCM, tuunge mkono. Safari ni kubwa mno, inahitaji kila mmoja ashiriki kwa nafasi yake. Mungu akubariki sana. Lakini pia nina mwenyekiti wa kijiji. Mwenyekiti, nikuombe simama kwa nafasi yako. Tuna deni kubwa sisi viongozi tuliyechaguliwa kuwatumikia hawa. Wakati mwalimu ananialika alikuwa ananiambia, anasema, mheshimiwa, kuna kazi huku. Namwambia mimi naifahamu hii kazi, kwetu sio nyepesi, ni ngumu. Wanahitaji kuona umoja wetu na mshikamano wetu. Tunatoka kwenye hatua hii kwenda hatua nyingine. Mwenyekiti, tushikamane, hii kazi bado ni kubwa. Unaweza kufikiri kwamba mwaka ujao ni kesho kutwa, lakini wanahitaji kuona kazi yetu. Mwenyekiti, Mungu akubariki sana, simama. Lakini pia nina waheshimiwa vitongoji wawili, mumebeba shule hii. Nahitaji ushikamano na mmoja wenu.
Tushikamane. Hii jamii unayoiona hii ya kitongoji hivi viwili inahitaji kuona nguvu yenu. Mwananchi hawezi kuanza kufanya kazi bila wewe kuonyesha mstari. Kwa kweli niombe vitongoji, simameni kwa nafasi zenu, tusikimbie kazi, tuonyeshe ni jinsi gani tulivyosimama ili Mungu atutambue. Kazi mliowapia ni kubwa. Utapenda kazi hii ukiwa umeitua, lakini kama uko ndani ya safari, yani kutukanwa ni kwako, kusemwa yanayosemwa ni kwako, lazima uubebe mzigo mpaka mwisho uutue. Na wakumbusha haya, Mungu awabariki sana kwa kazi yenu, si ndogo. Upo muda Mungu atawalipa. Lakini bado mpo viongozi wa maji, mzee maarufu, wakuu wa madhehebu mlioalikwa, uwepo wenu kwenye sherehe hii mimi nautambua. Endelea, endeleeni na wewe kutupa maji, kwamba hii halaiki unayoiona hii inahitaji kutambua uwepo wako wa kazi. Wakiwa wanakunywa maji na wao wanakuwa wanakutambua, bwana maji yupo anatuhudumia. Lakini pia mzee maarufu, nikupongeze sana kwa sababu umetulea na tunaendelea kupokea mawazo yako kila kukicha. Baba, sina cha kukulipa, lakini ninajua kazi yako ni kubwa, Mungu atakulipa. Lakini baba yetu shehe, tuombee, hii safari ni kubwa. Changamoto ndo hizi tunazisema, lakini nafasi iliyopo mbele yetu ni maombi. Na mimi pia ni mchungaji wa kata. Huyo mchungaji wa kata kujitambua kwa wakati wowote. Na mimi wakati mnanichagua niliapa kwamba sitaacha Biblia, nikijua kwamba ndiyo silaha yangu. Mengine takuja, nasimama hapa nasema piteni, kwa sababu neno la Mungu halitapita. Kwa sababu najitambua, hakuna saa katembea bila neno la Mungu kafika. Baada ya hayo, ndugu zangu viongozi, nimezingatia itifaki zote, nimewasema sana. Sasa nijitambulishe leo, kuna mgeni yupo hapa, anasikia kwamba mimi diwani ndo mgeni rasmi. Ndugu zangu, kwa wageni, naitwa Doto Yohana Choba, diwani wa kata ya Nyachenda. Ikikupendeza niite mchungaji. Ili kundi nalichunga kwa uaminifu, sitaki hata kondoo hata mmoja apotee, kwa sababu mimi ni mwaminifu na Mungu amekaa kwenye viwango vya uaminifu. Kubwa zaidi, tuna matukio matatu: management ya shule, watoto wa darasa la 7 na wazazi. Haya ndio yamenisababisha nije Nyachenda niwe msemaji mkuu kwa shule yetu hii, na matokeo yanayotoa hapa hatuna budi tuyabeze. Ni wakati uliopo. Mwalimu, umepambana, endelea kupambana na management yako. Kazi iliyoko mbele yetu ni kubwa mno, hatuwezi tukaisema kwa siku mbili tatu tutaitua, mpaka hapo Mungu atakapotoa kibali kingine, ndipo tutakuwa umetua mzigo. Kwa kweli mimi mnastahili kupongezwa sana sana sana. La kwanza hilo. La pili ni watoto wetu waliohitimu darasa la 7. Kwa nini nimekuja na Biblia? Ninajua silaha ya kila mtu mwenye ubongo wa ufahamu akasema simjui Mungu, atakuwa anapotea na anapoteza nafasi yake. Nio kwa namna mlivyolelewa hapa shuleni, mumepata maarifa makubwa. Mumepata maarifa makubwa. Naomba mtumie maarifa hayo Muanze kubeba msalaba kuanzia sasa. Kwamba hatupata wataalamu bila kumtanguliza mbele. Leo ukiona walimu wanatoka Shinyanga wapi nini, jambo la kwanza lilikuwa ni hili. Ninajua mnamaliza darasa la 7, majukumu yaliyoko mbele yenu ni makubwa, changamoto ni nyingi. Hasa niwakumbushe, sisi kazi yetu ni kuwalea, tuhakikishe mnafikia level nzuri, muende sekondari. Sasa huwezi ukaenda sekondari bila wewe kuambiwa kwamba wajibu wako ulioko mbele ni upi. Hebu simameni, zipo changamoto zitawatafuna. Na Nyachenda kuna kama mazoea, mtoto akimaliza darasa la 7 anaona ng'ombe wako karibu. Hapana, hili tukatae kabisa. Namna maarifa mlivyopata ni ya kwenda kusoma ili utafute haki yako isipotee. Unajua shetani namna anavyotushika, anaketi kwenye uelewa wako. Akiketi kwenye uelewa wako anakuibia original uliopewa na Mungu, anaingiza fake. Unabaki unamwambia mzazi sitaki kwenda shule, tayari alishaingiza fake. Original uliopewa ameiondoa. Niombe wazazi wasiwatoe kwenye mstari kwamba mimi siendi shule. Hapana, hii original aliyokupa Mungu itumie sana. Sisi tumesoma kwenye shule za misingi za miti. Leo ukitafuta nyumba za miti hazipo. Mwaka 96 sio hapa. Kwa ukitafakari 96 mpaka hapa tulipofikia ni miaka mingi, nimemaliza darasa la 7. Kwa haya ni mazingira ambayo sasa hivi ni salama na ni mazingira mazuri kwa elimu, pamoja na changamoto. Tunatakiwa tushinde twende sekondari. Na wakumbusha, ukibeba huu mzigo kwa uaminifu na ukauchukulia kwa uzito unaostahili, Mungu atawachukulia kwa uzito unaostahili. Ukiubeba huu mzigo ukauchukulia kwa wepesi usiostahili, ndivyo hata Mungu anavyokuchukulia, atakuchukulia kwa wepesi. Niombe mshike sana hili. Hata mimi kwenye kazi zangu hizi, kila ninakotoka nyumbani namwambia Mungu nitangulie, kwa sababu nimebeba jina kubwa. Yoyote atakayokuja mbele yangu Mungu tapambana. Nimekuwa nikipata wepesi wa kila kukicha. Naamuka, naondoka, nafanya kazi zenu, narudi salama bila changamoto yoyote. Hata kama ikitokea namwambia Mungu, fanya upendavyo, huu ni muda wako. Ondoa shetani nyuma yangu, mimi niondoke. Naondoka. Kwa hiyo nimeona nili nilibebe kwa watumishi wenzangu wa kata, nilibebe kwa vijana wetu, iwe ni sehemu ya maisha yetu.